Muitoe ratiba wazi, watu wajue. Ukishatoa ratiba wazi watu wakajua, maana yake nini? Maana yake mtu anapata nafasi ya kujiandaa. Bwana Ubungo, Kimara, Mwananyamala, Manzese, Magomeni mpaka Kinondoni mtapata huduma ya maji Jumatatu. Basi na timu yetu watu wawepo kuhakikisha kwamba watu maji wanapata, lakini ugawaji huo uwe shirikishi. Viongozi wa mtaa wajue, viongozi wa wilaya nao wafanyaje? Wajue. Wakishajua rahisi, kwa sababu wewe unaweza ukaandika kwenye ratiba kwamba maji yatakuwepo Manzese, yatakwenda Ubungo, yatakwenda Kimara. Una uhakika mitaa yote imepata? Manake mwenyekiti wa mtaa ukiwa na mahusiano naye, viongozi wa kata ama wilaya, kuwa wilaya yupo, watakwambia bwana, hapa kuna hitilafu sehemu fulani, basi rahisi kupata taarifa na kwenda kurekebisha, watu wapate huduma. Ndio maana tukasema fanyeni maboresho ya ratiba yenu ya upatikanaji wa huduma ya maji. Katibu mkuu, nikupongeze na sio na management ya DAWASA na mameneja kwa kulitekeleza hili, kwamba mmefanya sasa maboresho ya ratiba ya upatikanaji wa huduma ya maji. Na hapa ni vema mkagawa hii jiji la Dar es Salaam na Pwani kwenye zoni. Mnaweza mkaorodhesha maeneo mengi alafu ukakuta mzigo ni mzito. Bora utengeneze zone. Bwana, sisi zone hii ndio itapata maji Jumatatu. Na siku hapa tu chururu mmekata wasaa tayari, kwani hajafika? Yamefika, lakini nusu saa yameondoka. Mtu amekinga ndoo zake mbili, atahifadhi sasa maji? Ni vema ukampa siku nzima. Jamani, eneo hili na hili hili, kwa mfano labda maeneo ya Kunduchi, maeneo ya Mbweni, maeneo ya Boko, maeneo ya Tegeta, maeneo hii zone tunaigawa hii zone. Bwana, hii leo italishwa, basi walishe na washibe. Asubuhi mpaka jioni wamepata maji. Nini maana yake? Mtu ukimpa maji kwa uhakika siku nzima na hii zone na ukamwambia, maana yake atajiandaa, atahifadhi. Akisha hifadhi maji yake kwenye lita 5, lita 5000 au kwenye ushamwandaa, yeye atahifadhi, atakaa siku 3 hadi siku 4. Huyu atavuka. Kuliko unamwandika kwenye ratiba lakini maji yameingia dakika 5 yameondoka, haitokuwa na maana sana.